That panel, which is been charged with the responsibility of advertising and selecting members, is a biased panel. They are going basically to shortlist people who are older and Kenya Kwanza friendly.
Haya mambo ya maandamano, nyinyi mtaomba Mungu, sisi tutapambana na hawa. Mr. Raila Odinga has no reason whatsoever. He doesn't have a reason to terrorize the country with violence, demonstrations, and chaos. I will ensure as president that this country is governed by the rule of law and nothing extra legal, nothing extra constitutional, nothing outside the law is going to be part of what we do as a nation.
Ragalo, unaona kama hivi sasa kuna matumaini kwamba baada ya maandamano hapo jana na Raila Odinga kusema kwamba maandamano yatakuwa kila Jumatatu, kwamba huenda serikali itaweza kukaa chini na upande wa upinzani kuzungumza?
Nataka kuambia Mkenya kwamba ajipange, maisha inaenda kuwa magumu zaidi, sababu serikali imesema, na nikinukuu yenye nimesikiza Bwana Ruto akisema yeye hakuna kitu itapunguzwa, so unga itakaa pale. Na nikisema hivi nasema sababu gani? Kenya Bureau of Standard ilisema inaenda ku charge, inaenda kuweka tax, inaenda kuongeza tax kwa watu ambao ni waseremala ama wale wanashona pia manguo, na huku tena tax imeongezwa kwa mitumba, so watu watavaa ngozi za ng'ombe. Ndio naambia Mkenya ajipange, inaenda kuwa ngumu, wajipange sababu tena amesema ya kwamba watu hawezi kaa chini waongee, wataongea tu kwa kupitia sheria. Sijui ukiwa na mtu mwenye mnafaa kuongea, mpatane mkunywe chai mahali kwa hoteli, unahitaji sheria yote. Kama mimi niambie Bwana Thuku nataka tuongee kidogo, kuna jambo inafanyika kwake Chiga, ataniambia niende kotini ndio tuweze kuongea. Anaweza niambia Ragalo, kuja tukunywe chai uniambie ni nini. Hiyo amesema haitawezekana. So naambia Mkenya ya kwamba hakutakuwa na wakati mwingine wa kuongea, sababu na umeona pia ile ukali inatumika pale. Mimi najua kusoma kitu ambayo inaitwa saikolojia, na saikolojia ukisoma as a medic, mtu ameenda masomo ya udaktari, nitakwambia nikiona mtu akiongea nitakwambia ule anaongea na furaha na hamaki na ghadhabu ama na utulivu. Katika ile tone of variation na sura vile nimeiona, ile ni hamaki na ghadhabu mingi, kumaanisha hakuna kitu itafanyika. Ukiangalia Raila akiongea pale TV, tumeona jamaa ametulia, ame lean back, anaongea kwa upole. Unaona kuna difference ya watu. Kuna mwenye akiongea anaongea na sobriety na kuna mwenye akiongea na kiburi na hamaki.
Lakini pia hapo jana Rais William Ruto hakuwa na kifua, tuseme ukweli.
Lazima wadanganye hawa.
Kama kweli unaongea kuhusu body language, hapo jana Rais Ruto alisema kwamba na tumetazama akisema kwamba kile ambacho hawatafanya ni kuepuka sheria, lakini jana
Kufanya mambo.
Mwashirima anaongea, si wewe.
hakuwa anaongea kwa kifua. Kwa mtazamo wangu.
Washa kifua. Hiyo kifua unasema ndio unatumia kifua hapo.
Thuku, wacha Ragalo amalize.
Na Thuku namwambia Mwashirima anaongea, si yeye. Thuku anapenda kunigonga sana, ni rafiki yangu. Walai tukitoka hapa nenda kununulia chakula.
Itabidi mwende mnunuliane chai ama Kinyanjui atakusaidia.
Lakini nikitaka kuongezea kwa hilo jambo kabla hujaongelezea Thuku, ni ya kwamba kuna swala mimi hupenda sana kuegezea sana, ile ambayo ninasema ni 48 laws of power, yani sheria 48 za uongozi. Na kuna sheria moja ambayo inasema ya kwamba usiweke imani yako yote kwa marafiki, jifunze kutumia maadui. Na hii ninataka kueleza, nikieleza Rais Ruto ya kwamba wale ambao anachukua kama ni wapinzani haina shida, lakini akumbuke asiweke imani yake yote kwa Wale ambao tunasema ni marafiki zake kama kina Thuku na wengine ambao wako katika UDA, akeke imani sana kwao, hawatamweleza. Hawa tunawaita yes men. Yes men namaanisha, ngoja, ni watu ambao wanaeleza rais sawa, akiwaambia jua imewaka ndio, na pengine ni giza, kwa sababu yes men hawajui kupinga. Yes men ni wa kusema ndio, wakisema la atamwaga unga, atanyang'anywa cheti ile wakati mwingine anataka kusimama. Kwa hivyo rais atumie watu ambao wanaitwa no men, ambao wanaweza sema la, umekosea.
Mashirima,
Nao ni watu ambao wako katika Azimio.
Thuku.
unajua hawa marafiki zangu labda hamjui Mheshimiwa Rais wetu vile mimi ninavyomjua.
Tuambie, maanake wewe ndio unamjua zaidi.
Manake ni mtu wa kusikiza. Mimi nilivyo mdogo hivyo, mwakilishi wa wodi, mimi in the interactions I've had na yeye, anakusikiza, anakuambia hapa labda juu ya hii, hapa itawezekana, hapa itawezekana, you listen together. Kuna kitu moja rais wetu anasisitiza sana, na kusema hivyo sio kusema ati wewe ni yes man ama hiyo mambo ingine wanasema. Rais anasema tufuate sheria, na matatizo mengi tumejipata kwake katika kama taifa imekuja kwa sababu watu wamezoea kublackmail wengine.
Naam.
Watu wamezoea kufanya impunity na hakuna kitu inawafanyikia. Ati mimi najua naweza shindwa kwa uchaguzi, nilete fujo ile yote nataka, hakuna kitu itanifanyikia. Na ndio nakwambia hata international community, mataifa yale yote marafiki ya Kenya, Amerika na mengine na mengine, yakasema nyinyi mkiwa na vurugu na hata makanisa yetu, fuateni mkondo wa sheria. Sasa kuna ule utaratibu umewekwa wa kuchagua makamishnas, umewekwa na bunge ya kwamba kama ni hili shirika, kama ni makanisa wako na mtu yao, hawa wengine wako na mtu yao, hawa wengine wako na mtu yao. Sasa LSK hata haiko na affiliation na serikali, wako na mtu yao, na sheria imeenda imepitishwa kwa bunge. Sasa tutarudi aje tuseme hawa watu ate wanakuja, serikali itaingilia wapi kuwageuza? Na ndio rais anasema ikiwa mnataka tubadilishe hayo, tena kuna ile utaratibu tena umewekwa na katiba yetu na sheria zetu. Kama ni hii hamtaki, mnapeleka pale, mna lobby for them, bunge inapitisha. But this thing Mwashirima tunafanya nje ya katiba ndio imetuharibia zaidi. Na mimi niseme hivi, Mwashirima, nikwambie, nikurudie vile nilianzia hapa. Hawa wapinzani, manake surely mtu alikuwa kwa serikali jana, fertilizer ilikuwa 7,000.
Lakini sasa hayo yamepita, hayo yamepita.
Ngoja, ngoja, ngoja kidogo, ngoja, ngoja nikwambie, ngoja, ngoja nikulete kwa pointi yangu Mwashirima, tafadhali.
Sasa hivi mko kwenye serikali Thuku. Haya.
Mtu jana amekuwa kwa serikali, fertilizer ilikuwa 7,000, 6,000.
Fertilizer pesa ngapi? Elfu?
Ngoja, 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 nyinyi mtaongea yenu.
Asitumie nambari, atoe ushahidi.
Haya, jana unga ilikuwa 250. At least serikali tuko nayo imejaribu, imeleta 199, 207 hapo ikiteremka 170. Na mambo mengi haijafika, lakini ndio tunaelekea.
Haijafika 170 lakini ile ambayo iko chini kabisa ni 180 na kitu.
Wacha nikwambie kitu moja Mwashirima, hebu nikwambie kitu moja.
Ehe.
Na mimi nashangaa sana kusikia hapa wenzangu wengine ati wanasema oh, sijui mambo itaelekea kuwa mabaya, itaendelea kuwa mabaya zaidi. Ukisoma Biblia, wakati Mungu wana wa Israeli walifika pahali karibu kuingia Canaan, wakasema tutume watu 12 waende waspy pale ndio tuende tuingie. Wakaenda watu 12. Watu 10 waliporudi wakasema, well, tumeona asali iko sawa, maziwa iko sawa, kila kitu iko sawa, lakini ile majitu iko huko hatuwezi kuingia. Watu wawili, labda hao wawili walikuwa kama mimi, mtu ya UDA na mtu mwingine ya UDA, wakasema huko Mungu atatusaidia, tutaingia. Na Mungu alikasirika sana na hawa 10 walikuwa very negative. Akasema nyinyi mambo itaendelea kuwa mabaya kwenu. You know the power of the tongue. Hawa wanasema mambo itakuwa mabaya, itakuwa mabaya kwao. Serikali yetu ya Mheshimiwa William Ruto inasema na inaweka mikakati ya mambo yawe mazuri kwa Wakenya. Na hiyo nakwambia Mashirima itafanyika. Sasa hata isipokuwa, na unajua Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta alisema hivyo wakati moja.
Na nitakupa nakubaliana na wewe kwamba kuna mambo kadha wa kadha ambayo serikali inaweka mikakati kuhakikisha kwamba mambo yanabadilika, lakini swali langu ni hili Thuku, ikiwa pande zote zitakuwa na misimamo mikali, ni nani anayeshinda?
Akasema Sisi asanti, tunasema hivi
Ni nani anayeshindwa? Nijibu hilo, ni nani anayeshinda, ni nani anayeshindwa?
na kujibu mashindano ya kisiasa yalifanyika nchi hii. Hata hawa wenyewe, kwanza huyu Lagalo rafiki yangu huyu anajua ile mambo inafanyika hiyo ya maandamano, anajua hakuna uhalali ya hayo maandamano. Ile inafanyika ni viongozi wameona wameshindwa, wameanza kuvaa sufuria kwa kichwa, wameanza sijui drama gani. Kwanza huyo wa kuvaa sufuria kwa kichwa anatoka kwetu.
Hebu manake muda wetu haunasi.
Huyo hata wahi kupata chochote. Unavaa sufuria kwa kichwa, wewe ni mzee ya kanisa, huambii watu muombe, sufuria ndio hiyo, mara umepiga piga sahani na vijiko.
Thuku, nadhani wewe unasahau kwamba hawa wote wanaolalamika wanalalamika kwa sababu hizi shida za chakula ziko kwa kila mmoja, awe ni wa upande wa Kenya Kwanza ama awe wa upande wa Azimio.
Hata watu tuko Mashirima, hata watu tuko nao vijijini. Vijijini hata anakuja na kuomba uga. Haki ya Mungu hata hakuja amevaa sufuria kwa kichwa. Hakuja anapiga piga vikombe na sahani. Kwa hivyo ni tabia mbaya sana. Wewe ni mzee ya kanisa, wewe ni kiongozi, hiyo uga ndio nyinyi mliongeza huko na salamu, wewe umejitwika sufuria kwa
Hata tunasema hivi, hata uvae kitu.
Mashirima, nataka kumweleza
Sasa kwa sababu Thuku amezungumza sana na naarifiwa kwamba tuna dakika 3 tu. Ragalo nitakupatia dakika 1.5, Kinyanjui dakika 1.5 muweze kutoa kauli zenu za mwisho. Iwapo watu wataendelea kuwa na misimamo hii mikali, ni nani anayeshinda, ni nani anayeshindwa?
na mimi ya kuaga.
Maana kwa mtazamo wangu nikiangalia jinsi hali ilivyokuwa jana, wananchi wote walipoteza, wawe ni wa upande wa Azimio au wa Kenya Kwanza. Ragalo,
naambia Wakenya ya kwamba chanzo na maana ya kwenda maandamano ni kushusha bei ya vitu za kawaida. Wakati ambapo anasema kulikuwa tuliingia serikali, mimi nashangaa tuliingia lini ambapo ningekuwa mle. Kuna wakati unga ulitoka shilingi 70 na hiyo ilikuwa mwezi wa 7. Unga ulikuwa shilingi 70 kwa hiyo ambao alikuwa anasema subsidy. Na Bwana Raila Odinga amekuwa akisema turudishe subsidy ndiposa mambo yatulie. Mpigo ya Kenya anasema iko sababu ya international, shida za international, lakini tusitoe subsidy. Swali langu hata kama sitajibiwa na ndugu yangu sababu yeye ni mtu wa kupiga kelele tu, ni kwamba ile bilioni 50, ile
naona sasa ukimwita hivyo utakuwa wamkasirisha tu.
Hata ananiingilia bure.
bilioni 50 alikuwa anasema ilitolewa kwa subsidy, ilipelekwa wapi?
Si kwa fertilizer.
Hiyo kwa fertilizer ya Russia tuliona ikiuzwa na iliuzwa, ilikuwa inauzwa 3,500
Russia, wewe uko wapi? Ulikuwa pale Russia wakinunua?
Haya.
fertilizer ya bure.
Yes.
Na mimi nashukuru mheshimiwa kwa kuniita hapa.
Dakika yako 1.5 imekwisha.
Nashukuru.
Kinyanjui.
Asante sana kwa hilo swala. Lile jambo nataka kusema ni ya kwamba tulikuja hapa ili tuweze kupatia wale viongozi ambao wako pale nje mwanga ya kwamba sisi kama Wakenya tunalalama ya kwamba ni muhimu waweze kuketi chini, na tunasema mahali fahari wawili wanapigana ni nyasi huumia. Kwa hivyo hili jambo la maisha kuongezeka, gharama hii yote tunaiona, tunaomba ya kwamba viongozi hao waweke viburi vyao kando, waketi chini, wasikizane na waone ya kwamba Kenya ni kubwa kuliko mtu wote binafsi, kwa sababu sasa watu wengi pale nje walikuwa wameweka imani kubwa kwa hii serikali. Kwa nini hii serikali isitimize ile jambo ambalo iliweza kuwaeleza katika manifesto yao? Na sisi hatutakuwa na shida na hiyo, sisi wote ni wazalendo. Na mimi ninaomba Kenya iendelee vyema, ninaombea Rais Ruto mazuri, ninaombea Raila mazuri, lakini sisi tusiumie kwa sababu hao wanataka hizo nyadhifa. Waangalie, waweke maslahi yetu mbele. Na kwa hayo tunasema ya kwamba hata kitabu cha Biblia aliweza kunukulu. Ukiangalia kitabu cha Joshua kuna mahali kinasema ya kwamba zile ukuta ama zile kuta za Jericho zilianguka baada ya siku 7. Pengine maandamano ikipelekwa hivi kwa siku 7 wataweza kuketi chini na sisi, na Biblia pia imepatia idhini hii maandamano ya kwamba ni tik, ya kwamba tuende kwa siku 7 na siku ya 7 Wataweza keti na sisi chini. Asante.
Asante sana, asante sana Daktari Kinyanjui Koimburi, Bwana Kiruga Thuku ambaye ni mwakilishi wadi wa Chinga. Mwelekezi wangu ananiambia amekupatia sekunde 30. Useme kile unataka kusema.
Aya, asante, asante. Mimi nashukuru sana kuniita hapa na nashukuru Wakenya sana sana, manake utakuta hata haya maandamano ya jana ambayo tunadanganywa ni maandamano lakini vurugu, hayakufanyika kwa zaidi ya kaunti 4. Wakenya wengine
Zilikuwa kaunti nyingi, sio kaunti 4 peke yake.
Kwa kuhesabu ananoa, kwa kuhesabu ananoa, kwa kuhesabu ananoa.
Na tukianza kuhesabu huu mjadala itabidi tuendeleze siku nyingine.
Hesabu alianguka hapo, ananoa.
Asante sana.
Takribani kaunti 40 zilikuwa tulivu.
Asante sana Kiruga Thuku, mwakilishi wadi ya Chinga, kaunti ya Nyeri.
Asante, mimi nashukuru, na watu waache kuvaa sufuria kwa kichwa.
Daktari Kinyanjui Koimburi, kiongozi wa vijana kutoka kaunti ya Nakuru.
Asante.
Eric Ragalo, mchanganuzi wa siasa na mfuasi sugu wa Azimio. Asanteni sana. Mimi nashukuru tu kwamba mnasalimiana. Mtazamaji, hatuna la ziada hapa kwenye Mwenge wa Kaunti. Wiki ijayo tutakuwa tunajadili maswala ya kaunti na matumaini kwamba haitatubidi kubadilisha mada ifikapo wiki ijayo. Kwa sasa mtazamaji, nasitisha Sema na Citizen. Tutakutana hivi punde kwa taarifa kuu za saa 7.